Chama chetu cha ACT Wazalendo kimepokea taarifa kuwa Jeshi la Polisi nchini kwa kupitia makamanda wa polisi wa wilaya kwa maana ya ma OCD na maafisa wengine waandamizi katika ngazi ya wilaya na katika ngazi ya kata wameanza zoezi la kufanya mawasiliano na viongozi wetu katika ngazi hizo kuwataka wawasilishe taarifa na majina ya wagombea wa ubunge na udiwani kwa Jeshi la Polisi. Hatua hii ya Jeshi la Polisi imeripotiwa pia ikifanywa na baadhi ya wakuu wa wilaya hapa nchini. Ingelikuwa ni jambo la wilaya moja peke yake ambalo OCD fulani mmoja ameamua, zoezi hili lisingejitokeza kwenye kona mbalimbali za nchi yetu. Kitendo cha kuona ma OCD wengi wakifanya jambo lile lile, maana yake ni kwamba hili ni agizo rasmi la Jeshi la Polisi. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, agizo hili ni kinyume na sheria za uchaguzi, kanuni za uchaguzi na taratibu za uchaguzi.
Naam, ni Ado Shaibu, Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo. Na kufuatia madai hayo ya ACT Wazalendo, msemaji wa Jeshi la Polisi nchini David Misime ametoa taarifa inayoeleza kuwa, na hapa namnukuu, "Jeshi la Polisi lingependa kutoa ufafanuzi kuhusu madai ya Katibu Mkuu wa Chama cha ACT Wazalendo kwamba wamemwandikia barua Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini kutokana na madai ya viongozi wao kuwa wametakiwa kuwasilisha taarifa na majina ya watia nia ya kugombea ubunge na udiwani kwa Jeshi la Polisi. Barua hiyo haijamfikia Mkuu wa Jeshi la Polisi na endapo itamfikia maudhui yake yatafanyiwa kazi kwa haraka ili kupata ukweli wake na mawasiliano hayo yametoka wapi na yametolewa na nani." Na huo ni mwisho wa kunukuu.